Picha zao zimegonga vyombo vya habari nchini na ulimwenguni. Walikuwa baadhi ya maafisa wa polisi waliohusika katika operesheni dakika za kwanza baada ya shambulizi katika jumba la Westgate, wakihatarisha maisha yao ilmradi tu kuwaokoa mamia ya watu ambao hawakujua hatma yao ingekuwa ipi, wakizolea sifa tele kwa ujasiri na kujitolea kwao. Ila kwa siku 11 sasa, asili yao imesalia kitendawili. Hii leo dunia imewatambua maafisa hao.
Wakati niliposikia kilio, watu wakilia huko ndani, nikasikia watu wakipigwa marisasi, nikasikia uchungu sana, nikaona hatuwezi kaa nje na watu wanauawa kule ndani. Nilipofika pale, officers walikuwa wengi, lakini hakukuwa na officer yeyote anaweza kuwa command kuingia ndani. Mimi mwenyewe niliamua kuwa command officers kutoka vikosi vyote vya Administration Police, Flying Squad, Special Crime Prevention Unit and Regular Police.
Na mara tu operesheni ya kuokoa watu ikaanza, yaliyokuwa yakijiri mle ndani yakidhihirika wazi machoni mwao.
There were people shouting for help inside the building. And that's when they request for ambulance. So we wonder how is it going to be lifted. So that's when we crawl. I find myself crawling because I saw children running astray, a number of them. That's when I crawl along the pavement. Crawling along the pavement, that's when I saw a number of dead bodies.
Upande mwingine wa jumba hilo alikuwa ni Sajenti Iya Aden Iya.
Hata kama mimi ni driver, siwezi kaa niangalia watu wanaumia na wanakufa. So ilibidi tuende katika upper floor, naona wenzangu wana nini huko juu wanatembea. So wale ndio wakani alert, there's somebody lying down there. Najaribu kuuliza, is it an enemy or what? Sasa hatukuwa tunaelewana kidogo, lakini baadaye mmoja akaelewa. Ndio akaniambia no, kuna mama amelala pale, kuna mtoto. So that's the time when niliposimama najaribu kuangalia, observe everywhere, nikaona sioni mtu yote. So I lie down, ndio nikaona mtu amelala kwa mbali.
So mimi nikatake cover kwa pillar sababu Aden alikuwa chini na kulikuwa na officers wengine, hatukuwa peke yetu sisi tu, kulikuwa na maofisa, other officers pia walikuweko. So ikawa sisi tuna take cover kumkinga Aden ndio advance aende pale, kwa sababu Aden alikuwa anaona, alipofika pale aliona ule mama akicheza na ule mtoto wake.
So hapo ndio nikaanza kumuongelesha, nikamwambia, hey mom, I'm police officer, I just to save you. Can you just wake up then we go? So she didn't believe me, hakuwa anaamini mimi ni askari. So I decided, nikaona let me turn the other round. Ndio you can meet face to face, ndio I believe that I'm a police officer. That's when I turned round. I told her, no, I'm a police officer. To assure you, just look upside there. There are all police officers around there. That's the time walikuwa wananiambia, no, you want to kill us? No, no, I'm told, no, I'm a police officer. I want to rescue. So that's the time akaangalia juu akakubali. Akasema, are you kwanza aliniambia, are you bad boy? Nikamwambia, no, I'm not bad. I'm police officer. Hapo ndio akakubali maneno yangu, ndio msichana wa kwanza kuamka ya. Ndio baadaye wakanifuata, mama pia akaamuka, ndio tukaenda nje.
Ndo walipoamka, huyu msichana mwenye alikuwa amebeba mfuko akakuja, lakini unajua hali ya alikuwa ametaharuki. So the way alikuja tukajua huyu anaweza potea aende ile side mbaya ambayo hatujakuwa secured. That's why ndio nikampick tukaondoka na yeye. Alikuwa by the way pia alikuwa amepanic, alikuwa anaongea vitu mingi sana. Alikuwa anauliza, is it safe, is it safe? So that's na mimi nilikuwa namwashua namwambia it's okay, we are the police. Hiyo tu ndio nilikuwa na mimi namueleza mpaka tukaenda nje and she thanks me. Akaniambia asante, lakini hata sikuwa recognize kwamba alisema.
Huku hawa wakiokolewa, afisa wa upelelezi Chemjor alikuwa anakabiliana na milio ya risasi, hofu yake kuu ikiwa ni watoto.
So they crawl, and funny enough, there was a child seated in a corner. I just picked the baby, hold my gun, and get out. Unajua, mimi ni mzazi, na niko mzazi, niko na msichana wa miezi 4, ambapo nilipomuona huyu msichana mdogo nikaona akiwa mtoto wangu. Surely am I going to leave this? Sitamwacha, wacha niende naye tukutane huko mbele na wazazi, kama wazazi wako hapo Ndani.
Na bila shaka chanda chema huvishwa pete.
Bila wasiwasi hawezi kwenda bure bila wao kutambuliwa kwa njia moja ama nyingine. Na pia tuelewe ya kwamba hawako peke yao.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.